Wakubwa sana. Respect to you, my brother. Na ni moja kati ya madirectors ambao wamechangia kiasi kikubwa sana Bongo Flava, lakini vile vile ni moja kati ya madirectors ambao kipindi cha kati hapa walikuwa amezungumziwa kwamba hata ule ufundi kazi wake umepungua kwa kiasi cha chini sana, kwa kiasi kikubwa.
Linex alimlalamikia kupitia hapa hapa.
Linex amemlalamikia, yes, alimlalamikia tena hapa hapa. Kitu gani ambacho kinakupa wewe confidence hata kama umeenda SA umefanya videos na madirectors wa kule, lakini bado umerudi unafanya video na Adam Juma? Ni kitu gani kinakupa confidence?
Bado mi watu kama Adam Juma, mtu kama P-Funk ni watu ambao bado wanahitaji respect kubwa sana kwenye industry.
Yeah.
Haswa kwenye huu muziki wetu wanahitaji heshima kubwa sana, hawatakiwi kuzungumziwa vibaya na mtu yoyote. Sana sana kumzungumzia mama yako kwamba hajanilea vizuri. Mwisho wa siku lazima upate laana. So mtu yoyote ambaye atamzungumzia vibaya Adam Juma, atamzungumzia vibaya P-Funk, Master J, basi huyo lazima apate laana kwenye
Yeah,
Linex huyo.
hii game, hawezi kufanikiwa.
yeah, huyo Linex.
Kwa hiyo Linex amepata laana.
Ashauri yake mimi sijui, mimi nasema tu. Kwa hiyo kama kuna mtu aliongea vibaya,
Ah, lakini kwa yeah.
Eh.
alimuongelea vibaya Adam, alimuongelea vibaya P-Funk, si Master J, hao ni watu ambao hawawezi kufanikiwa kwenye muziki, hawa ndo baba.
Usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo ni nafiaafrica_tv na pia subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Nafia Africa.